Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa tunapoongelea mambo mbalimbali na masuala mbalimbali ya Afrika. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali, na leo nataka niende katika taifa la Mali kwa Kanali Assimi Goita, kwa sababu inaonekana vita vya Urusi na Ukraine vimehamia Mali. Nisikilize vizuri point ninayotaka kukuambia. Inaonekana vita vya Urusi na Ukraine vimehamia Mali. Kwa nini? Kwa sababu tukumbuke kuwa pale Mali, sasa kuna Mali, kuna Burkina Faso, kuna Niger, ambapo hawa wameunda umoja wa Sahel. Huu ni umoja wa kijeshi na umeweza kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS, ambao umoja wa ECOWAS ni umoja wa kiuchumi wa nchi za Afrika Magharibi ambazo zilikuwa au mpaka sasa ambazo hazijajiondoa bado ziko chini ya Mfaransa. Kwa hiyo sasa ni kuwa tunakumbuka kwa sababu Mali walimwambia Ufaransa sasa inatosha, kwa sababu Ufaransa amekuwa pale kupigana na makundi haya ambayo ni makundi ya kigaidi. Na nitakwambia vizuri kwa sababu kuna kundi moja linalosumbua sana sana hapo Burkina Faso, ambalo kundi hili sasa ndilo ambalo limesababisha hasara na vifo vya askari wa Mali, lakini pamoja na kundi la Wagner Group, kwa sababu kumbuka Wagner iko pale kwa ajili ya kusaidia serikali ya Mali kupambana na makundi ya wahuni. Sasa hii ilianzaje? Labda nikurudishe nyuma kidogo kwenye historia. Kuna kundi fulani la kigaidi ambalo linaitwa Tuareg. Na Tuareg ni kundi ambalo lilitokea kule Libya kuanzia mwaka 2012 baada ya mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi kuuawa. Lenyewe likaondoka likaenda Mali, na lilipofika Mali likataka kutenga maeneo waanzishe nchi yao au waanzishe himaya yao, territory yao pale. Kwa hiyo basi serikali ya Mali ikaendelea kupambana nao, kwa sababu serikali ya Mali inataka kuwa unganisha amini hawa raia na wawe kitu kimoja. Kwa hiyo wakaendelea kupambana na hili kundi na kuendelea kupambana na hili kundi. Sasa ukumbuke kuwa Mfaransa yeye anachoangalia zaidi, anaangalia maslahi. Na Mfaransa akaona, akasoma ule mchezo, akajua okay, ili kundi liko hapa na kama liko hapa nifanyeje? Ikabidi Mfaransa aende sasa kuwaambia serikali hii ya Mali kuwa ninataka nije niwasaidie kupigana na haya makundi. Wakamruhusu, wakamwambia njoo, lakini haikufanya kazi kwa sababu tukumbuke katika utajiri wa dhahabu au rasilimali ya dhahabu, basi kumbuka Ufaransa ni taifa la nne ambalo lina dhahabu nyingi, wanatani zaidi ya 2000. Lakini dhahabu hizi wanazitoa wapi wakati Ufaransa hakuna migodi? Ni kuwa hizi mali zinachotwa huku upande wa nini? Upande wa Mali. Na ndio maana sasa nenda kaangalie, kwa sababu Mali wana migodi mikubwa 860 ya dhahabu, lakini Mali hawana hata tani moja ya dhahabu. Lakini upande huu wa Ufaransa wana dhahabu nyingi, lakini hawana hata mgodi mmoja wa nini? Hata mgodi mmoja wa dhahabu. Kwa hilo ndilo sasa lililofanya serikali ya Mali kuweza kuwafukuza Wafaransa 2021, wakati ambapo Kanali Assimi Goita alipochukua nchi, alipopindua Kanali huyu Assimi Goita alipopindua ili taifa ili la Mali, alipopindua taifa la Mali kabidi achukue nchi na kuwatimulia mbali Wafaransa, alafu Mali waanze kujifunza lugha ya kwao, kwa sababu yani kupiga marufuku sasa kama hii lugha ya Kifaransa kuwa ni lugha rasmi ya taifa la Mali, official language. Lakini pia vile vile kuondoa nini niseme, kuondoa ule utamaduni wa Kifaransa kama kuvaa, chakula na lifestyle ya kuishi, kwa sababu makoloni yote ambayo yamekuwa colonized na Mfaransa matokeo yake yamekuwa ni hayo. Kwa hiyo baada ya kumfukuza sasa Mfaransa huko nchini Mali, Ufaransa huyu huyu amerudi tena, ameenda kuwafadhili hawa manyang'au, Ambao hawa sasa ndio hili kundi ninalokuambia ni Tuareg. Nini Tuareg? Ili kundi la kigaidi na yako yanasumbua hii yote hii Sahel. Ndio maana hawa miamba watatu wameungana kwa ajili ya kupigana na kupambana na haya makundi ya kinyang'au, kwa sababu haya makundi ya manyang'au ndiyo yanayosababisha vurugu katika hayo mataifa ambayo ni huo ukanda wa Afrika Magharibi, hasa hasa hapo sasa katika haya mataifa matatu. Nilikuambia kuwa kuuawa kwa Gaddafi, basi Libya ikawa ni kiwanda cha kupika, ikawa ni jiko la kuzalisha magaidi, na hao magaidi sasa ndo hawa wamehamia upande wa Afrika Magharibi huko ambako ndiko imekaa. Sasa tukumbuke kuwa wakati Mfaransa ametimuliwa Mali, Urusi alikuwa yuko pale kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mali, maana Mfaransa alitimuliwa, kwa hiyo ikabidi Urusi aingie pale. Sasa Urusi ameingiaje pale? Ndio hii sasa Wagner Group ikishirikiana na askari wa Mali katika kupambana na katika kupigana. Lakini hii Tuareg ni ina uhusiano vipi na Ukraine? Imekuwa na uhusiano na Ukraine kwa sababu kumbuka, Vladimir Putin amenyang'anya makoloni ya Mfaransa kwa kuwasapoti hawa majamaa, hawa miamba watatu, ambao miamba hawa watatu ni huyu Ibrahim Traore, Assimi Goita na Ibrahim Tchiani. Kwa hiyo imebidi sasa Ufaransa sasa, na mmekuwa mkimsikia Emmanuel Macron akiwa anawaambia Umoja wa Ulaya kuwa Vladimir Putin tunamrembaremba sana, inabidi yani NATO ya isaini mara moja tuingie twende tukapambane wenyewe. Si kwa sababu Emmanuel Macron anawapenda sana watu wa Ukraine na kumjali sana Volodymyr Zelensky, ni kwa sababu ya kile tunachokiita kuwa ni kunyang'anywa kwa makoloni, ni hasira ambazo amekuwa nazo dhidi ya Vladimir Putin. Huyu Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, ndicho hicho ambacho sasa kinasababisha awaambie nyinyi, mbona mnaremba? Badala ya kuremba, twendeni si tukafanye nini? Tukamvamie moja kwa moja Vladimirovich Putin. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa baada ya kuona Wagner wako pale, kwa wakajua moja kwa moja influence ni ya nani? Ni ya Vladimir Putin. Kwa sababu kumbuka, hata kuunda umoja wa Sahel, aliyewashauri waweze kuunda umoja wa Sahel, Sahel States, ni Vladimir Putin, sio mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana sasa kuanzia hapo ikabidi wao waende upande wa pili kwenda kufadhili sasa lile kundi la manyang'au kwa ajili ya kuweza kupambana, kwa ajili ya kuweza kupigana. Sasa taarifa iliyoko ni kuwa hawa askari wa Wagner pamoja na askari wa Mali wamevamiwa na hili kundi la Tuareg na kupoteza askari pamoja na wale Wagner, watu 1,000 wameweza kupotea. Hii ni taarifa ya jana leo hapa. Nakwambia hii ni taarifa ya jana leo hapa. Hawa Tuareg Group wamewavamia Wagner Group, ambapo humo ndani pia kulikuwa na askari wa Mali na kusababisha vifo vya watu 1,000. Angalieni Afrika yetu, safari tulionayo. Tuna safari ndefu mno. Ndio maana tunapowaona miamba kama hawa miamba watatu wameamua kumkataa Mfaransa, ujue kabisa kuna sababu, kwa sababu we have a long journey to travel. Hii Afrika hii yetu tuna safari ndefu mno. Sasa ndani ya hawa Tuareg wameonekana hawa Tuareg wakiwa wamebeba bendera ya Ukraine. Sasa kama wamebeba bendera ya Ukraine, hilo litakuwa linamaanisha nini? Au hilo lina maana gani? Kwa maana kuwa, ndio maana nikauliza mwanzo, je, vita vya Urusi na Ukraine vimehamia Mali? Wamekuja kupigania Mali? Kwa sababu Putin amewanyoosha sana kule. Hii pia ni sababu mojawapo. Kwa sababu ni kwa nini? Ni kwa sababu ya wamemchukulia Vladimir Putin, hasa watu wa magharibi, kuwa huyu ni mtu amewasumbua sana. Na katika kuwasumbua, wanachoamua kukifanya ni kwenda kupigania maeneo ambayo Vladimir Putin ana interest nayo au ana maslahi nayo hayo maeneo, ni kwenda kupigania kwenye hayo maeneo. Ndio maana umeona sasa imekuwa hivi ilivyokuwa, kuwa inakuwaje hawa wawavamie Wagner Group. Kwa sababu tulikuwa tunajiuliza kitu kimoja, hata nyewe wenyewe mnakumbuka hasa hili kundi lililoko kule upande wa Niger, wakati hawa wanamuziki wanatoka huko Urusi kuja kuilinda Niger, pale Niamey Niger pale kuja kuwalinda, Waliwahi kuvamiwa pia na kundi la ili kundi la ni walikuwa Al-Shabaab, lakini pia walikuwa na Al-Qaeda pia. Haya makundi mawili yalihusika kuwavamia hawa wazee wa nini, wazee wanamuziki hao. Sasa nikawa najiuliza swali moja. Haya makundi yote haya yanayojitambulisha kama ni makundi ya kinyang'au, uwaga wanasema adui yao mkubwa ni Marekani. Sasa kama adui yenu ni Marekani, kwa sababu adui wa adui wa rafiki yako ni adui yako pia. Na hawa Wagner hawa wamekuwa wakipambana sana pale nchini Ukraine kwa ajili ya kumnyoosha nini, kuwanyoosha manyang'ao, na wamewanyoosha kweli kweli. Hawa Wagner Group wamewanyoosha sio kidogo. Sasa kama hawa wanamuziki ni maadui wa huyu Marekani, na nyinyi makundi nyinyi ya kinyang'au ya kijambazi nyinyi, na nyinyi mnasema ni adui pia wa Marekani, wakati hawa wanakuja huku si mngefurahia? Mwisho wa siku nakuja kugundua hapana, makundi mengi haya ya majambazi ni bwana mkubwa ndo ameyatengeneza, kwa sababu hizo ni kauli zao ambazo wamekuwa wakikiri kuwa haya makundi tunayopambana nayo na kupigana nayo leo ni sisi tuliyaunda, tuliyatengeneza. Hii hotuba ilikuwa mwaka 2012 wakati Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Barack Obama akiwa anahutubia Congress ya Marekani au bunge la Marekani, aliongea wazi kabisa, na nenda ukaitafute hiyo speech, iko CNN. Maana alikuwa anaongelea kuhusiana na tena kilichokuwa amesema hivyo, alisema kuwa makundi leo tunayohangaika kupigana nayo, we created them, ndicho alichokiongea, and we funded them, we taught them. Alafu baada ya kuwatumia tukawaacha. Tulipowaacha basi wameanza sasa na hizo vurugu. Kwa wakawa wanaongea kuhusiana na ile Pakistan, kwa sababu USSR ilikuwa iko Afghanistan, likawapa mawazo sana wa Marekani, kwa sababu Marekani hataki kuona mtu mwingine akiwa superpower, na USSR ulikuwa ni umoja wenye nguvu mno, umoja wa Kisoviet. Kwa hiyo ikabidi Marekani sasa ambacho akifanya ilikuwa ni chini ya nafikiri alikuwa ni Richard Nixon. Richard Nixon ambaye sasa ndo aliwapa wazo CIA, akasema kuwa twende sisi tukawa recruit Waislamu wa Pakistan wale Wahabi, alafu tuwabebeshe brand ya Wahabi, alafu wao tukiwa wakamilisha wao ndo wataenda kupigana huko Afghanistan, tutafanya kama vita ya dini. Na ukweli walifaulu. Baada ya kufaulu, matokeo yake sasa yakawa ni kuwa alichokuwa anaongea Hillary Clinton, mimi namnukuu tu, akasema tuliwapa silaha, tuliwafundisha mafundisho ya kijeshi na nini. Baada ya hapo tukawaambia okay, kwa sababu kazi yetu mmeimaliza, sisi tunarudi, mtajua cha kufanya. Tusijue kuwa wale watu wamekuwa na uwezo mkubwa. Hizo ni kauli tu, lakini kimsingi wao ndio huwa wanafandi haya makundi ya kinyang'au. Kwa hiyo iko hivyo ndugu zangu, ni kuwa sasa vita vya Urusi na Ukraine vimehamia Mali. Ninawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kutuamini. Mwenyezi Mungu awabariki sana.